Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana, niko live, niko live, niko live. Professional. Nani golikipa?
Siku ya kuondoka tunaondoka muda kama hivi.
Muda kama huu ndio tunaondoka zetu, lakini tutafika saa 5 asubuhi.
Haya, samaki chaza, samaki chaza. Wewe sita ulikuwa unamrudisha huyu. Ajui.
Technician, tuko live hapa, weka maneno.
Unasikiza ngoma au unataka nini?
Nataka utie maneno kidogo, mawili matatu. Bwana, weka maneno mawili matatu, uko live.
Niko hapa. Mambo poa. Niko hapa. Tumetoka nchi wewe, mimi naongea, acha makelele wewe.
Haya, mimi nimenyamaza na kusikiliza.
Na yuko hapa na mkubwa Shomari.
Tunakuja mazoezi hapa na
Kubwa Shomari.
Morocco tumekuja mazoezi. Niko na Jesus Yakubu amefika leo.
Uko na Jesus.
Niko na Diki ndio kule. Sogea huku, sogea huku. Diki yuko kule. Wanaona mimi? Pale hivi hivi. Niko na engineer yuko hapa hapa. Manager next to yeye anaongea sana, yeye ndio kwetu. Yeye amebaki kule anaangalia.
Nani manager Nestor?
Ai, boss.
Amani sana semaje?
Mwaga maneno kidogo.
Sisi tuko Morocco, tumefika salama. Sasa hivi tunaenda Marrakesh. Marrakesh ni kama 200 kilometers kutoka hapa Casablanca. Malengo ni kwamba timu inaenda kufanya pre-season kule. Kwa hiyo tumetafuta sehemu ambayo ni nzuri sana, ambayo itakuwa na mapumziko, interference itakuwa ni ndogo. Na Marrakesh ni moja katika miji mikubwa ya kitalii hapa Morocco. Ina mjengeo wa 5-star hotel, lakini pia kutakuwa kuna facility kama za viwanja vya mazoezi pamoja na gym pamoja na beach. Kwa hivyo Marrakesh ndio kitakuwa kituo chetu, na sasa hivi ndio tunaelekea huko kama kilomita 200 kutoka hapa Casablanca.
Sasa hata mimi.
Probably masaa 2 mpaka 3 tutakuwa tumefika.
Nimeelewa kwenda msikaji mmoja.
Na program ya leo kama mwalimu alivyosema itakuwa ni session ndogo ya stretching kutokana na safari ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu, lakini kuanzia kesho kutakuwa kuna double session.
Sio na ube kiuso ni Una style. Ah.
Hali ya hewa kidogo Marrakesh ni joto, kwa hivyo kwa mazoezi asubuhi mapema na jioni baada ya jua kupita sana. Otherwise, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri kwetu kama club kupata nafasi ya wachezaji wapya na wale wenyeji kujifua vizuri kuelekea kwenye mashindano kwa ajili ya msimu ujao. Tuna wiki ya Mwananchi tarehe 29, lakini pia tutakuwa kuna mechi mbili za Champions League preliminaries tarehe 12 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 jioni, lakini pia baada ya wiki moja tutakuwa Nigeria kumenyana na Rivers United kwenye tarehe 17 au 19. And then baada ya hapo ndo tutarudi sasa kwa ajili ya mchezo wa ngao ya hisani. Ni wakati mzuri kwa vijana kupata nafasi ya kujuana, kufanya mazoezi kwa pamoja, kujenga fitness level yao kuelekea kwenye msimu ujao. Sisi kama viongozi ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri ili wachezaji wawe wa focus kwenye mpira wenyewe. Otherwise, yeah.
Asante sana. Ambundo, una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga? Umefika salama, uchovu, unajisikiaje kuwa katika sehemu ya kikosi?
Najisikia vizuri, wasubiri mambo mazuri hayataki haraka, naahidi watafurahi.
Okay, asante sana. Bryson, chochote cha kusema?
Ongee naye ongee. Yaani mimi niongee naye uongee. Wewe unataka ongea, mimi nipo, wewe uongee.
Saido, mwaga maneno kidogo. Umefika salama Morocco, una nini cha kusema?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, salama. Tumefika salama, tuko wazima. Tunashukuru Mwenyezi Mungu vile vile. Inshallah kwa salama tutarejea na tuanze kazi msimu ujao.
Asante sana. Mayele, salimia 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 Batu Bayanga. Yusuf Athman, niambie una nini cha kusema? Mwaga maneno.
Sina jambo lingine la kuwaambia wananchi, jambo muhimu tu wawe na imani na sisi, tunakwenda kupambana katika maandalizi ya kuchukua ubingwa. Wawe na imani na sisi, kazi itakuja kufanyika. Mwaka huu ni wa kwetu.
Eric, niambie,
Poa.
ongea kidogo.
Kazi kazi tu, wasiwe na hofu nini, tutapambana.
Mwakamba,
Yeah.
Una cha kusema? Poa. Vipi uchovu? Vipi uchovu, umejipanga vipi na maandalizi ya msimu ujao?
Tutapambana kama timu, tutafanya zaidi ya last season.
Asante sana. Juma, wewe una kitu ya kusema?
Unajua kabisa kama leo naenda tizi, leo
Nani Chimbi?
Huko alalega tuko zetu Morocco si. Tunatia mafuta huko. Tukutane kwenye ligi.
Una nini cha kuambia watu? Pole na uchovu. Safari ilikuwaje? Vipi, umejipanga vipi na maandalizi ya msimu ujao?
Safari imekuwa vizuri, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Kuhusu maandalizi ndio hivi tunaenda kujiandaa na kutia mafuta huko ili tutimize malengo yote ya klabu. Mimi naamini mchanganyiko wa wapya na sisi tuliokuwepo fanya hivi, basi inshallah Yanga itafika sehemu nzuri sana.
Shukrani sana.
Daima mbele nyuma mwiko.
Kaseke,
Vipi mwanangu, niko nawashughulikia vijana hapa. Napiga Faridi, napiga Yasini. Yasini hapana.
nani amefungwa?
Napiga Faisal. Shafunga wote hao. Hebu Faisal wao.
Farid, ongea kidogo.
Shafunga wote hao watatu.
Okay, nani?
Vipi? Pole na
Vibua nyie.
Pole na uchovu, pole na safari, unaulizwa cheza.
uchovu, pole na safari. Unawaambiaje watu?
Shafunga bana. Sasa mbona unachezea?
Nimecheza mimi, Deus Kaseke nimecheza.
Nani kacheza?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.